Sasa kama Diamond amechangia, wewe uliona hela alotoa Diamond?
Sijaona.
Una ushahidi? Ndio maana mimi nimekuambia kabisa usinipigishe shoti.
Lakini kuna video pale Mama Zuchu anashukuru.
Subiri, mtangazaji, usinipigishe shoti. Nimesha kujibu hili swali. Nimesema iwe Diamond kamchangia, hajamchangia. Swala la kumjali mama yake msanii wangu amefanya nini? Ameweza. Wewe ukisema hayo ndio maneno ya mtandaoni. Kuna watu walikuja hapa Mwijaku akasema nini? Akasema hao jamani Mwafela hajamsaidia Fela. Diamond anasaidia watu wengi jamani, hawezi kusema. Umenielewa? Ni anasaidia watu wengi. Shida kwamba msanii wangu Diamond asemi. Umeelewa? Mimi ni mmoja wapo ambaye nilikaa jela mwezi mmoja, hata Carrymastory wanajua. Umeelewa? Lakini nililipiwa mimi kodi na Diamond ya mwaka mzima. Na Zuchu kipindi hicho alikuwa, mimi sijui kama anatembea na Diamond au walikuwa wanatembea au hawatembei. Alikuwa anasimama na mimi kwenye kula kwa mwaka wote huo. Mikataba yangu iliharibika baby. Si umenielewa? Nilisema sehemu kama nimelipa hela kodi. Sikusema. Sasa kama aliweza kunisaidia mimi Masha, akatoka hapo akamsaidia Chidi Benz mpaka amepona amekuwa mzima. Ni sala ya Diamond. Diamond alilipa kodi zote huko alipokuwa anahudumiwa kwa pili. Amefanya vitu kibao. Si umenielewa? Lakini umemwona Chidi alikuja kusema kwamba Diamond ndo kanisaidia. Umemwona Diamond naye Diamond amesema sehemu hiyo, yeye Mwijaku yeye ni Muislamu. Kwanza nataka nimchome Mwijaku afu nirudi kwenye hilo swala la Zuchu. Umenielewa? Yeye amesoma chuo madrasa na anajua dini vizuri. Dini yetu ya Kiislamu hairuhusiwi nikasema natoa mkono wa kushoto nampa huyu. Natakuwa huu mkono wa kulia ni ufiche. Umeelewa? Ninapompa huu sadaka unakuwa usione sababu utajisikia vibaya. Na sadaka unapotoa hutakiwi kusema. Sasa mimi nimeenda msikitini yule nje kusema jamani leo nimeenda msikitini nimetoa sadaka 5,000. Mwenyezi Mungu hataki na pia inakuwa ihesabiki. Alafu yule Diamond anatengeneza amali yake ya kesho. Kwa sababu hapa duniani tunapita bro. Umenielewa? Lakini tunakufa. Nyumba zetu ni makaburi ya milele. Si umenielewa vizuri? Ina maana narudi tena kwenye swali lako la gari na kujibu, nimeenda mbele au nirudi nyuma.
Weka mambo sawa kabisa.
Zuchu gari kama amemzadia mama yake, sawa. Kama ila mfano amepata kwa mwanaume wake, ni mume wake wa ndoa. Si umenielewa? Na Zuchu tunaweza tukasema ameweza, amemheshimisha mama yake. Niambie msanii gani ambaye amewahi kumnunulia mama yake gari kama lile? Nimekaa pale na wasubiri.
Sawa, lakini
Masha, samani, turudi pale. Watu wanaamini kwamba watu mashuhuri wakienda kutoa misaada ama wakimsaidia mtu lazima upige picha, lazima uposti, lazima uonyeshe kama umeenda. Hii pia unaisema.
Kiukweli kabisa wanakosea. Kwa sababu hata hiyo misaada yenyewe tunaionaga ni mikubwa wanaotoa. So nikasema msaada wa mtu ni mdogo. Wanatoa misaada mikubwa sana. Sema ndo unakuta mtu mwingine anataka kusherekea labda ni birthday yake. Kama ni birthday hatuwezi kusema usiposti. Sio, umeelewa? Lakini kama sio birthday ni maisha ya kawaida, hautakiwi kutoa hiyo sadaka ukiionyesha. Unakuwa upeleke kimya kimya. Birthday unataka kusherekea na watoto yatima, hiyo ni kawaida. Sijui kama nimejibu vibaya hili swali au yeah.
Umejibu vizuri sana. Masha, watu kusema hizi lawama zote ambazo zinamwangukia Diamond ni kwamba hatangazi, angekuwa anatangaza singekuwa analalamikiwa.
Diamond kosa lake ni moja tu, shemeji yangu Shemshemdari, yeye atangazi, na ukiangalia yeye ana imani ya dini. Diamond ni mtu wa swari, aweza akasema mimi natoa sadaka hapa, nasema jamani, leo ndo nimetoka kumpeleka huyu baba, kwa sababu mama Dangote siku ya kwanza anapigiwa simu, tuko wote dukani na Lokole, tulikuwa tuko pale dukani kwa Asma na Asma alikuwepo. Mama Dangote hajasubiria kesho, alienda siku hiyo hiyo na alipigia simu ilikuwa kama mida saa 6, akaenda na gari na kwenda kule akaacha milioni 5. Simba alikuwa amesafiri yuko nje, alivyoacha milioni 5 akarudi akamwambia vipi, kwanza nimeongea na Simba niko njiani, anasema tumpeleke TMJ. TMJ imeenda kulipwa bili nyingine, Mfumwe ndio amesimamia. Ukiacha ile milioni 5 alitoa Mama Dangote. Sorry, sio kama Mama Dangote maana ya hata ameweka kwenye post yake, amesema sehemu ameandika, sio kwamba amemnyanyasa mtu, hapana, hajanyanyasa mtu yeye Mama Dangote, ila ilimbidi atoe ile message Mama Dangote kuonyesha kwamba hii milioni 5 nimeitoa kwa sababu tulienda kumuona, tulitoa milioni 5 na wewe mama ulinipigia mimi. Kwa sababu unataka mambo yaende mtandaoni, ndio itabidi, umeelewa? Na Fumbo ameenda amesimamia, alitoa milioni 17 au 18, na bado pia akasoka na hapo akasimamia ule mgonjwa. Diamond alimtuma Fumbo akasimamia aende India kukata tiketi na kufanya nini kila kitu. Hata kama angetoa 10,000 ni bado ametoa huyo mtu. Hata kama angekuwa ametoa 3,000 ni bado amefanya nini?
Ametoa msaada.
Ametoa. Umeelewa? Lakini mwingine hajazoea haya mambo. Jamani, mimi ndo sasa hivi nimetoa msaada mimi Diamond Jamani, nimetoka kutoa msaada, mtu fulani anaumwa, inahusiana nini sasa?
Usiana.
Haihusiani baby. Umeelewa? Kwa sasa yani watu kama hao ambao kwa sababu walochochea hivi vitu ni Mwijaku. Mwijaku ni kakaangu ambaye nampenda sana, lakini ningependa tu kumwambia kwenye vitu vingine vya serious. Asipende kumtia mbaya mtu, kumtia ubaya mtu.
Okay.
Is the way Diamond anavyoishi, alivyoishi na nani?
Masadi Fela.
Na Fella, sawa? Alafu zinakuja skendo kama hizo. It's not bad. Hivi kwa Kiingereza hiyo maana yake nini?
Not.
It's not good.
Lakini Masha
Kwa hiyo Masha, unafikiri kwa nini watu hawana ule moyo wa shukrani hata kushukuru
Haya nakiweza kidogo. Kwa sababu watu sasa hivi mioyo yao imekuwa imejaa na mambo ya kiki ya mtandaoni. Kwa hiyo mtu hata kama amesaidiwa anaona kwamba nikienda kusema kwamba mtu fulani hajanisaidia, atatrend, ataenda mjini. Si unanielewa? Atafanya vitu kibao. Lakini kama mtu una hofu ya Mungu na umesoma madrasa na unamjua Mwenyezi Mungu, uweze ukatoka na hapa ukasema eti sasa hivi Diamond amefanya nini? Wazo jamani, hata kama ndio hainihusu, hata kama ndio hainihusu, lakini najua hainihusu, najua hainihusu, hainihusu, najua.
Whozu, njoo bwana, njoo msalimie. Whozu njoo bwana. Whozu njoo.
Yani hata kama mimi Whozu njoo, mimi hainihusu.
Mama Julia,
Jana nimepiga simu zako amepokea Shimama, imekuwaje?
simu zangu umepiga saa ngapi?
Nilipiga leo, sio jana, leo asubuhi.
Amepokea kweli? Vizuri.
Ameniambia una hamu ya uji.
Dingo inakuaje? Dingo, vipi?
Wewe mbea, malizaneni na huyu kwanza dada. Malizaneni naye mbea.
Nyinyi hapana, malizaneni naye huyu.
Kwa haya ambayo umezungumza sasa Masha, na jinsi ambavyo mke wa Mkubwa Fella amezungumza, unamwambia nini mke wa Mkubwa Fella?
Mke wa Mkubwa Fella, ninachotaka kumwambia kwa sababu yeye ni mama yangu, siwezi kumsuta, siwezi kumsema vibaya, ni mzazi. Huenda labda alivyoongea hakumaanisha hivyo, ila watu walionukuu. Lakini kama kweli yeye hakumaanisha hilo swala la kumsema Diamond, basi anakuwa alirekebisha hilo swala. Au mnalionaje?
Aseme kwamba bwana
Aseme mimi sikumaanisha hivyo. Watu wamechunguza, ukiangalia vizuri anakuwa tu afanya, sababu yeye ni mama na wale ni marafiki zake, hataki kushambana nao, kubizana nao kina Diamond kama familia moja, sababu mkubwa atapona, umenielewa, ataendelea vizuri, atakuwa sawa. Bado atahitaji kukutana na kina Simba kwa sababu ni marafiki zake. Na kama unavyoona watu wa mtaani kwao wamefanya interview, sina TV gani hapa, sijui ni huyu sijui ni nani, akasema huyo mama kwamba kweli ilikuwa hivi, Diamond alienda pale sijui nini, wakasaidia hivyo vitu kama hivyo.
Kabisa. Na wote hapa hata Moze amehusika bwana. Hem, kula kwanza vitu fulani hapo. Kwa namna wote hata Moze kahusika. Hem, kula vitu fulani kwanza hapo.
Jamani, uweze amini. Hii nilovaa kwanza, hii ni vitambaa vya Moze. Ni mitandio kwamba yes. Nimechukua nikamwambia baby, naomba nikashone. Hapa kila mtandio mmoja kanunua 10,000. Unajua mimi naishi real. Sina mambo ya kupinda pinda. Kwa hiyo hii miwili nimeshona, blouse hii ya juu nimefunga, kwa hapa nimetumia 40,000.
Hizi nguo za Moses.
Ni nguo zake, mitandio yake nimetumia. Kweli.
Kwa leo kwa uzinduzi wa Nai Beauty, unamwambia nini rafiki yako, sababu sio kitu kidogo juu?
Kwanza kabisa naweza kusema Nai ameweza, na Nai hii sio biashara yake ya kwanza. Namjua Nai kwa sababu nilikuwa na mavideo vixen wengi. Nilikuwa namuita kwa ajili ya mavideo vixen, lakini video ya kwanza nilimkuta yuko kwa nani? Kwa darasa kwenye maisha na muziki. Ndio naye alikuja pale, alikuwa amekuja kushuti pia, alikuwa anapaka watu makeup na rangi. Alikuwa anapenda kupaka rangi. Akaja akafungua biashara ofisi yake ya rangi, alikuwa mfanyakazi wake kwanza Uncle T, akawa na mwingine anaitwa dada mmoja anaitwa Mima Sinza. Lakini hiyo shughuli yeye alikuwa yuko busy na mambo yake, Uncle T ndiye alikuwa anaendesha hiyo shughuli, hiyo saruni ya kupaka rangi kichwani. Umeelewa? Sasa basi hiyo ilikuwa inaitwa Nai Beauty hivyo hivyo, haikuwa kuisha. Akaja akafungua duka la nguo. Nikamwambia baby, haya mambo ya nguo yani yanakupendeza, unaendana nayo. Na nimemsupport sana, yeye mwenyewe anajua, hata mkimuuliza. Nimesupport sana kuhusu nguo kwake. Haya, sasa hivi amefungua hii Nai Beauty. Yeye anapenda urembo, alikuwa anakuja mara alikuwa na lipstick kama mjai kuona. Umeelewa? Sasa hivi amefungua hii, niliweza tukampa hongera sana. Yaani namjua ni mwanamke mpambanaji. Unajua ukiacha ni dada wa mjini, wadada wa mjini inajulikana sifa zao ni kudanga. Lakini yeye ni mdada wa mjini, yuko busy na biashara zake na bado pia ameongeza kitu kingine.
Kiukweli naweza nikampa hongera na nimshauri, biashara zina changamoto sana. Naweza kusema anatakiwa kukaza kwenye biashara, apambanie biashara yake, kila kitu kitakuwa sawa. Kuna muda wakati ambao naye biashara itakuwa ngumu, rafiki yangu, unabidi uswali. Najua yeye ni mtu wa Mungu pia, naye anapenda kuswali kama mimi. Watu hawajui, najua namuona mrembo anapenda urembo, lakini nyingine anapenda kuswali na anajua kusoma Qur'ani. Kwa hiyo najua yeye ni mtu wa Mungu sana rafiki yangu. Utamuona mambo yako mazuri, unakuwa umuombe Mungu, uswali, usimame na biashara yako.
Sawa Masha, mwaka umeanza vizuri. Mabinti wote juzi tulikutana kwenye biashara ya binti mwingine, kwa biashara ya binti mwingine, lakini pia tumeona Zuchu ameposti amempa mama yake gari na nini, kama mwaka fulani wa mabinti. Karibu la kusema kwenye hilo, maana
mwaka wa mbele kabisa gari ile.
Subiri.
Nini tena?
Subiri. Maana tuongee na gari tukiwa tunaiona.
Kwa ushahidi.
Gari hii hapa. Maana sijaposti picha, naona kama vile mseme mkaona Masha gari nishalibariki. Umenielewa? Kabla bado hawajaposti pale, nishapiga picha. Nilikuwa nasubiria kesho wamalize na mimi ndo niipandishe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.